Bwana apewe sifa. Basi tupo nyumbani mwa Bwana. Tega tena moyo wako, tega tena sikio lako la ndani, pate kumsikia Mungu. Bwana asifiwe. Tutajifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema kujua vile vilivyo vyetu. Kujua vile vilivyo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita kwenye kitabu hiki cha mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin kwa ajili ya kupita katika somo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho tutakwenda kukiangalia kwa kadri Roho wa Mungu atakavyotupa muda, tutakwenda kuangalia kichwa cha habari kinachosema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kuokoka, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya sisi kumwamini Mungu, msalaba haukutuacha hivi hivi. Bwana asifiwe. Msalaba haukutuacha hivi hivi. Kuna vitu ambavyo viliachiliwa kwenye maisha yetu pale tulipomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu ambacho kiliachiliwa katika maisha yetu ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka. Na baraka hii imeachiliwa katika roho zetu. Bwana asifiwe. Kwa nini katika roho zetu? Kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndiyo itiayo uzima. Kabla ya dhambi, roho ya mwanadamu ilibebeshwa uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya dhambi, roho ya mwanadamu ilibebeshwa uzima wa Mungu. Dhambi ilipoingia kwenye maisha ya mtu, kitu cha kwanza ilichoshughulika nacho ni uzima wa Mungu. Ikahakikisha kwamba unakufa ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Na uzima wa Mungu ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi tunavyoviona kwa jinsi ya nje ni matokeo ya vile visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunavyoviona kwa nje vimeumbwa, vimekuwa, vimeonekana kwa sababu kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu mahali ambako alitaka kuwekeza pa kwanza ni kwenye roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiipata tu roho ya mtu akawekeza vizuri, Na huyu mtu akajua kile kilichowekezwa ndani yake, na huyu mtu akasimama katika kile kilichowekezwa ndani yake, vingine vyote vitakuwa vimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu nini? Huko ndiko zitokako nini? Chemchemi za uzima. Vita yote inayopiganwa juu ya mwanadamu, inachotafuta ni moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Vita yote inayopigana juu ya mtu, kinachotafutwa ni moyo wake. Ni ule uzima wa Mungu uliowekezwa ndani ya mtu. Adui akishaupata amemaliza vita. Haya mengine yote ni matokeo ya kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moja ya kitu cha msingi cha kukijua sisi kama watoto wa Mungu ni ile baraka ya uzima wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya kitu cha kukilinda kwenye maisha yetu ni hicho. Ukikipoteza hicho, unakuwa tu unaishi kwa jinsi ya nje, lakini ndani kutupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hii ni baraka ya muhimu sana ambayo nataka tuiangalie katika siku ya leo, na tutapita maeneo mbalimbali ili tuweze kuitazama na kuiangalia na kuichunguza, alafu tutafika mahali tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anasema hivi kwenye hiki kitabu, anasema Wakristo wamebarikiwa kwa urithi uliopo katika Kristo. Sawa eh? Wakristo, nataka nilizungumze hili neno vizuri. Wakristo maana yake ni nini? Wakristo maana yake ni watu wa Kristo. Si kila Mkristo tunayemjua huku duniani ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huku duniani tunaweza tukapeana majina. Huyu ni Mkristo kwa vigezo vyetu kama wanadamu na dini zetu. Lakini Wakristo ni watu wa Kristo. Na si kila mtu duniani ni mtu wa Kristo, hata kama anaitwa Mkristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapozungumzia Wakristo, anazungumzia wale waliomwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanatembea wanazifuata nyayo za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia nani hapa? Anazungumzia yule anayesema ya kwamba anakaa ndani ya Kristo. Anatakiwa ajikague, ajipeleleze. Hivi yeye ni wa Kristo? Anasema imempasa mwenyewe. Yaani ni kitu kinachotoka ndani yako bila kusukumwa. Ni cha hiari yako. Ni shauku, ni pendo la moyo wako kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama unasema unakaa ndani yake, hicho ni kigezo cha mtu anayekaa ndani yake. Na mwalimu wa asubuhi alitufundisha kwa habari za Kristo. Sifa kubwa ya Yesu aliyokuwa nayo ni mtii kwa baba yake. Ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi kama watoto wa Mungu, na sisi kama Wakristo ni lazima tuwe watii kama Kristo alivyomtii kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka kidogo nilizungumzie neno hili Wakristo. Kwa Wakristo wamebarikiwa kwa urithi uliopo katika Kristo. Kwa hiyo tuna urithi. Bwana Yesu asifiwe. Urithi huu tunaupata ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho Yesu Kristo alikinunua na kukilipia gharama pale Calvary ni cha Mkristo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho Yesu Kristo alikinunua na kukilipia gharama kwa njia ya mauti yake pale msalabani ni cha Mkristo. Sawa? Ni cha nani? Ni cha Mkristo. Bwana apewe sifa. Anasema hivi, hii ni pamoja na baraka zote za rohoni katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni pamoja na baraka zote za rohoni katika Kristo. Lakini anasema kitu kingine, anasema lakini Wakristo wengi bado hawajajua kuwa baraka zote za rohoni ni zao tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi anasema bado hawajajua kwamba baraka za rohoni zinazopatikana kwa kumwamini Kristo wanazo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya kutokujua, kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yao, kuna ngazi fulani ya maisha wanayoishi sio ya kwao. Sio kwamba hawana yale maisha ya standard ya kimungu, Lakini ni kwa sababu hawajui kilichoko ndani ya Kristo ambaye wanaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii inatupa sisi changamoto ya kuingia katika neno la Mungu na kujifunza baraka hizi tulizozipata katika Kristo, ili tujue jinsi ya kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuishi kama Mungu anavyotaka tuishi. Bwana asifiwe. Na anaongezea anasema hivi, badala yake, yani wale Wakristo ambao hawajui kile kilichofanyika kwenye maisha yao, anasema badala yake kwa maombi na kwa kumwamini Mungu wanaendelea kujaribu kupata kile ambacho tayari ni cha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kitu ambacho tayari anacho. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa hapa nikalitafakari hili. Lina vitu vingi ndani yake. Lina vitu vingi vya kuvitazama ndani yake. Moja ya kitu ambacho nimekiona hapa wakati natafakari, nilikuwa natafakari uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu aliyeokoka, anaumwa. Sawa eh? Lakini kwa jinsi ya rohoni huyu mtu ana uponyaji tayari. Baraka ya uponyaji ya nini? Anayo. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji anatembea nao. Lakini kwa jinsi ya mwilini anaumwa. Bwana asifiwe. Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukiyafuatilia haya maneno haya ni maneno ya mtu anayemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikajiuliza swali ambalo nataka na wewe ujiulize. Kwa nini Yesu amwambie huyu mtu ambaye tayari ana uponyaji omba? Uponyaji anao, kwa nini anamwambia omba nami nitakupa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini amwambie? Jibu ni kwamba unapoomba huombi ili upate uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Huombi ili upate uponyaji. Unaomba ili uponyaji ujidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe.
Uponyaji unao, umeubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoomba, uombi huamini ili upate uponyaji, au uponyaji umeshapata. Unaomba ili uponyaji ujidhihirishe. Kwa hiyo anaposema omba nami nitakupa, maana yake ni kwamba anataka kile kilichoko rohoni kijidhihirishe kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu viko vingi vipingavyo kile kilichoko ndani yako kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya njia za kuvishughulikia hivyo vikupingavyo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa? Moja ya njia ya kushughulikia vile vikupingavyo ni maombi. Vipingamizi vya zile baraka za Mungu zilizoko ndani yetu kujidhihirisha ni vingi. Ni vingi. Moja ya kipingamizi cha kwanza ni nafsi yangu na nafsi yako. Kipingamizi cha pili ni mwili wangu, ni mwili wako. Cha tatu unaweza kumweka shetani. Lakini cha kwanza ni mimi mwenyewe. Mpinzani wa cha kile cha Mungu kufanyika ni mimi mwenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nanielewa? Na ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Warumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu. Sawa eh? Anasema itoeni miili yenu. Sawa eh? Iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hiyo tunatakiwa kuitoa miili yetu kwa Kristo ili vile vilivyo ndani yetu vipate kujidhihirisha. Miili yetu ikitutawala, vile vilivyoko ndani havitaonekana. Nafsi zetu zikatutawala, vile vilivyoko ndani yetu vya Kristo havitajidhihirisha. Kwa unapoingia kwenye maombi, maombi yanaanza kushughulika na wewe kwanza. Yanahakikisha nafsi yako inatiishwa chini ya roho yako. Yanahakikisha mwili wako unatiishwa chini ya roho yako. Roho ndiyo inayokuwa inaongoza. Ukifikia hapo, zile baraka za Mungu utaanza kuziona sasa zikitoka na kuwabariki wengine na kukubariki wewe mwenyewe. Udhihirisho wa zile baraka unaonekana. Na ndio maana Biblia inasema nyie ni miungu, lakini mtakufa kama wanadamu. Yaani hii sentensi ina kitu ambacho inaonyesha kuna namna fulani huyu mtu alitakiwa kuwa, lakini kuna namna fulani ambayo yuko ambayo sio. Anaishi kama mwanadamu lakini ni Mungu.
Zile sifa za kimungu hazionekani, zinaonekana za kibinadamu. Wakati Paulo anazungumza na kanisa la Korinto, walipofika mahali wakaanza wao kwa wao kulumbana. Kwa nini? Kwa sababu waliachia nafsi zao na miili yao ikatawala. Huyu akaanza kusema mimi ni wa Kefa, huyu akaanza kusema mimi ni wa Paulo, yule akaanza kusema sijui ni wa nani. Paulo akaja kwao akawaambia, naona nyie mko kibinadamu, mnaenenda na kuongea kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu hakupaswa kwenda na kuishi kama mwanadamu. Alipaswa aishi katika sifa za kiungu. Na ndio maana ukimwangalia Adam pale kwenye bustani ya Edeni kabla ya dhambi haijamvuruga, alikuwa na uwezo wa ajabu, alikuwa na hekima ya ajabu, alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Yaani Mungu alirelax. Akafika mahali akasema basi mimi nimetulia tu. Anakaa nyuma anamwangalia Adamu vitu vinavyokwenda, anavyoweza kuisimamia bustani ya Edeni, anavyoweza kusimamia wanyama, anavyoita kila mnyama jina lake, kila kitu kikawa kinakwenda shwari. Kwa nini? Alikuwa anafanya kazi katika vile viwango vya kimungu. Ule uzima wa kimungu ulikuwa unafanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu mtu maisha yake yako viwango ambavyo sivyo anavyotakiwa kuishi. Ndio hapo Biblia inasema sasa wewe ni Mungu. Nikikutazama wewe ni Mungu, lakini nikikutazama tena unaishi kama mwanadamu. Ndugu zangu, tuna kazi ya kushughulika na miili yetu, ya kushughulika na nafsi zetu, ili roho zetu zitawale. Roho ikitawala, tutaona maajabu. Tutaona maajabu. Tukiruhusu mwili ukatawala. Nilikuwa nasoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo, ili niwaanzisha sana hiki kitu. Nikaingia kwenye kitabu cha Ufunuo. Mungu akawa ananipa vitu vya ajabu. Nasema Mungu nisaidie, maana huu mwili huu nina kazi nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ule mlango wa pili, nataka tusome pale kidogo tu tutafakari hiki kitu. Kuanzia mstari wa kwanza tutasoma mpaka ule wa 6, nitakuwa na ruka ruka. Huyu ni Roho wa Mungu anazungumza na kanisa. Sawa eh? Ni Roho wa Mungu anazungumza na nani? Kanisa, mtu aliyeokoka kama mimi na wewe. Sawa eh? Anakuja hapa pap, Yesu anakuja anaanza kutusema. Kanisa la Victory lililoko Bunju, anaanza kutuchambua mmoja baada ya mwingine. Anasema hivi, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Anasema nayajua matendo yako, sawa eh? Na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, sawa eh? Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Bwana asifiwe. Alafu anasema tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4 anasema lakini. Sasa ukishasikia mstari unaanza lakini, kuna vitu hapo juu ameeleza sifa za hili kanisa. Mstari wa 4 anasema lakini nina neno juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Alimchunguza akamwangalia. Unajua hili alivyokuwa anazungumza, ukifuatilia hii habari, soma mlango wa pili, soma mlango wa 3. Ukifuatilia hii habari, alikuwa anazungumza na kanisa kama sisi hivi kwa ujumla, lakini pia alikuwa anasema na mtu mmoja mmoja ndani ya hilo kanisa. Na ndiyo maana si sahihi kutuchukulia kiujumla. Bwana asifiwe. Mungu anapozungumza na sisi, azungumzi, kuna vitu anaweza kazungumza na sisi kama kanisa, lakini kuna vitu anasema na mtu mmoja mmoja kulingana na mwenendo wake na tabia zake na maisha yake alivyo. Kuna vitu anasema naye huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipowachunguza anasema umeuacha upendo wako wa kwanza. Kwa huu ulikuwa ni upungufu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamwambia basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia kaa chini, jichunguze, jipeleleze, ni wapi ulipotea? Ulikuwa unaenda vizuri, ni wapi ulikwenda visivyo? Alafu anamwambia katubu, rekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Imani pasipo matendo haina maana. Bwana asifiwe. Mimi kuamini ya kwamba ni mtoto wa Mungu, lakini siishi kama mtoto wa Mungu, hiyo imani hainisaidii. Sawa eh? Mungu ni upendo. Mama akatuambia hapo, kama humpendi ndugu yako uliye unayemuona, unasema unampenda Mungu, we mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona eh? Kwa hiyo imani pasipo matendo haina maana, na matendo pasipo imani hayana maana. Si mmenielewa? Imani pasipo matendo haina maana, na matendo pasipo imani hayana maana. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana nitaeleza hizi sentensi mbili maana yake. Ukiokoka, si umeamini? Sawa eh? Ukiokoka matendo yako ni ya muhimu sana. Ukishaokoka una imani ndani, matendo yako yana thamani machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatenda kutoka katika imani. Bwana asifiwe. Lakini kama hujaokoka lakini unatenda mema, haina maana sana, haitakusaidia sana, kwa sababu una matendo lakini huna imani. Na ndio maana Mtu kama hajaamini lakini ana matendo mema hawezi kwenda mbinguni. Matendo yake hayawezi kumfanya Yesu aishi ndani yake kwa sababu hajaamini. Lakini akishaamini Yesu akakaa ndani yake, matendo yake yanakuwa yana thamani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo vitu viwili tusivichanganye. Matendo yana thamani kwa yule mtoto wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mkipendana ulimwengu utatambua ya kwamba mimi nimetoka kwa Mungu. Mtausababisha ulimwengu uone upendo wa Mungu kwa sababu mimi nimependana na wewe. Bwana asifiwe. Hapo anazungumza na wale walioamini, upendano wa ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipokuja kwa hili kanisa akamwambia, upendo wenu wa kwanza mmeupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Na anawashauri, anambia bana, rekebisha. Nikirudi kulichukua kanisa mkiwa hivi, hauendi mbinguni. Tubu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Amin. Nitaruka nitasoma ule mstari wa 12. Hiyo hiyo Ufunuo. Mstari wa 12 nitasoma mpaka ule wa 16. Ufunuo 2:12 mpaka 16. Anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali. Sawa eh? Wenye makali kuwili. Yaani huyu ni Yesu. Sawa eh? Huyu anayesema ni Yesu. Na pajua ukaapo, analiambia kanisa la Pergamo. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Bwana asifiwe. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Sawa eh? Lakini anamwambia mstari wa 14, lakini ninayo maneno machache juu yako, ya kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli. Bwana asifiwe. Hapa hazungumzi na watu walioko nje, anazungumza na watu kama mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amewachunguza akawaangalia, na wanahistoria wanasema haya makanisa mengi yalikuwa Uturuki. Wanahistoria, wanatheolojia. Unajua Uturuki sasa hivi ni nchi gani? Ni nchi ya Kiislamu. Lakini Uturuki haikuwa Uturuki unayoiona leo. Ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na nguvu za Mungu. Ilikuwa na watu wanaomjua Mungu. Lakini walijisahau. Bwana asifiwe. Walijisahau. Wakapoteza mwelekeo. Kwa hiyo hawa watu kulikuwa na baadhi yao. Ndio maana hapa anasema ule mstari wa 14, lakini nina maneno machache juu yako ya kuwa unao huko watu washikao. Yaani baadhi yao kuna watu wenye mafundisho yasiyo sahihi ambayo hayakubaliani na neno la Kristo.
Akayataja ni mafundisho gani. Sasa ukirudi kwenye ulimwengu wa leo, unaweza ukaweka chochote hapo. Bwana asifiwe. Ni ujumbe gani unaupata hapa? Tukija pamoja hivi hatufanani. Bwana asifiwe. Hatufanani. Na ndio maana Mungu anamsaidia mmoja mmoja. Kama alivyolisaidia kanisa la kwanza, ndivyo analisaidia kanisa mmoja mmoja. Anasema na mmoja mmoja, ili tuweze kufika mahali tuweze kwenda kama Mungu anavyotaka tuende. Mstari wa 16 anamwambia basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati mtu ambaye aliyeokoka kama hatembei katika njia za Mungu anaweza kujikuta anapambana na Mungu. Ndio maana hapa anasema ninakuja kwako, nitafanya vita na wewe. Kwa wakati mwingine ukiona unapita kwenye mazingira huyaelewi, hebu kaa chini jiulize, hivi kwa nini? Bwana asifiwe. Hivi ni adui tu au ni mimi? Sasa wewe kama unafanya vita na Mungu unategemea utashinda? Bwana asifiwe. Unafanya vita na Mungu unategemea utashinda? Huwezi kushinda. Dawa yake ni kutubu, ni kujua ni wapi umekosea, unatubu, narudi upande wa Mungu, unasonga mbele. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kwenye maisha yetu tupate muda wa kukaa chini na kujitathmini na kujiangalia. Lakini ukitafuta, ukiangalia hawa watu, nikirudi kule mwanzo, hawa watu walibebeshwa baraka za rohoni zote kama mimi na wewe tulivyobebeshwa, lakini hawakulinda kile walichopewa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakulinda. Ndio maana nimekwambia vita yote inaelekezwa kwenye ule uzima wa Mungu ulioko ndani yako. Kwa adui akifanikiwa kukuzima hapo, anajua amekukwamisha. Kwa hawa baadhi yao kwenye kanisa aliwakwamisha. Bwana asifiwe. Aliwakwamisha ili wasifike kwenye kile ambacho Mungu amekusudia. Ukisoma ule mstari wa 18 anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenao yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope. Oh, sorry, nimesoma mstari wa, naomba nisome mstari wa 18. Nimesoma mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, mstari wa 18. Ufunuo 2:18. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, walakini hataki kuutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nasoma hapa, nilijiuliza swali moja. Ukiliangalia hili kanisa la Thiatira lina hayo makundi mawili. Lina watu wasafi, anawaambia shikeni sana kile mlicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Lina watu ambao wamejichanganya, anambia tubu, jeuka, acha hicho unachoenda nacho. Neno lingine anasema na yeye ashindaye. Nini maana yake? Sehemu nyingine anasema na yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi tayari tunao katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatakiwa tuulinde ushindi wetu. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuuchunge ushindi wetu hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Usipouchunga ushindi wako hata mwisho, ukifika mwisho utakuwa sio mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kule yeye ashindaye. Kwa nini aseme yeye ashindaye wakati sisi ni washindi ndani ya Kristo? Ushindi wetu tunapaswa kuulinda na kuutunza mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tutapewa tuzo kwa kushinda. Nakumbuka nimekuambia maadui zetu ni hawa watatu. Wa kwanza ni nafsi yako, wa pili ni mwili wako, wa tatu ni shetani. Kwa kabla hujafika kwa shetani, jiangalie wewe kwanza. Bwana asifiwe. Ni wangapi walisoma kile kitabu cha Viumbe Vipya kilichoandikwa na Mchungaji Bruno? Mmekisoma? Kuna kipengele anazungumzia kwa habari za kuusulubisha mwili. Kakirudie tena, kisome kile kipengele. Kuisulubisha nafsi yako ili Kristo ajidhihirishe kupitia maisha yako.
Tusipoweza kudhibiti miili yetu, ndicho kilichowakuta hawa. Walishindwa kudhibiti nafsi zao, walishindwa kudhibiti miili yao. Adui akawapandia kitu kingine. Na Mungu alipowatazama akaona wamepungua. Akaja kwao, kwa sababu ni Mungu mwenye upendo, hapendi mtu yeyote apate kupotea. Akaanza kuzungumza nao. Wewe hapa weka vizuri, wewe hapa weka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna wajibu wa kuomba na kurudisha pale pale. Hatuombi ili tushinde. Narudi tena pale. Tunaomba ili ule ushindi tulionao ujidhihirishe. Hakuna sababu, haina maana mimi kuwa mshindi alafu ninashindwa. Hawa tuliowasoma walipewa ushindi ndani yao kama mimi na wewe tulivyopewa, lakini maisha yao hayakudhihirisha ushindi. Kwa nini? Kuna mahali walijisahau, kuna mahali hawakwenda sawa. Bwana asifiwe. Ndio maana ile andiko nililosoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 anasema yeye asemaye anakaa ndani yake imempasa kuenenda kama Kristo alivyoenenda. Na mwalimu asubuhi amelifafanua vizuri akasema utii wa Kristo ulizaa haki ya Kristo. Ile haki ya Kristo tulipomwamini na sisi tukapewa ile haki. Kwa hiyo sisi tumepewa haki katika Kristo kuwa watoto wa Mungu. Lakini ni lazima tujue hii haki imepatikanaje. Sawa eh? Hii haki imepatikana kwa utii. Kwa hiyo ni lazima na sisi tuitunze kwa kutii. Tusipotii tutaipoteza. Ndio maana hawa waliipoteza. Kilichozaliwa kwa maombi kinatunzwa kwa maombi. Kilichozaliwa kwa utii kinatunzwa kwa utii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuangalie maisha yetu. Tusiende tu. Tusiende tu. Ni lazima tujipeleleze kila mtu binafsi. Maisha ya wokovu ni kitu binafsi, sio jumla jumla. Ni kitu binafsi. Mimi mwenendo wangu, maisha yangu, njia zangu zikoje mbele za Mungu? Mungu anafurahishwa na mimi? Mungu anapendezwa na ninavyoenenda? Matendo yangu yanambariki Bwana? Kama sio, rudi kwa Bwana, weka vizuri mambo yako. Tusiishi tu, tuko vitani. Bwana asifiwe. Tuko vitani, tuko vitani, na adui anachokitafuta ni ule uzima tuliopewa. Hamna kitu kingine, ni ule. Hata kama atakuletea huko, atafanya huko, atafanya huko, atafanya huko, lakini anachokitafuta ni ule uzima. Wakati mwalimu asubuhi anafundisha, anasema aliye kwa nini Adam anazungumziwa sana lakini Eva hazungumziwi kwenye kosa? Bwana Yesu asifiwe. Nilijiuliza na mimi hilo swali limekaa kule nyuma. Lakini kitu nilichokipata kilichokuwa kinawindwa sio Eva, Adam ndo alikuwa anawindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anaweza akafanya vitu vingi huko na huko, lakini kuna kitu anawinda. Kuna siku moja Wambura alifundisha somo hapa. Akasema alikuwa anafundisha kwa habari ya Petro alipokuwa baharini, wako kwenye chombo, Mara wakamwona Yesu anakuja, wakawa na wasiwasi. Yesu akasema, msiogope, ni mimi, kuweni na amani. Petro akasema, kama ni wewe niamuru nije. Alipotoka ndani ya boti akaanza kukanyaga na kutembea. Ghafla mawimbi yakaibuka. Sasa siku ile tulifundishwa yale mawimbi, ukiyatazama na kuyachunguza kwenye yale maandiko, unaona yale mawimbi sio ya kuwa maombi ya kawaida ya bahari tu. Yalikuwa ni mawimbi yanayomuwinda Petro. Yalikuwa yanawinda imani yake. Ile imani aliyotoka nayo kwenye boti akaanza kukanyaga kwenye maji na kutembea, ndiyo yalikuwa anaiwinda. Na yalipo tu ifanikiwa yakaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawindwa, tunatafutwa, tusijisahau. Hatujafika bado. Paulo anasema sijidhani ya kwamba nimeshika kile nilichotakiwa kukishika, bali nakaza mwendo, nakaza mwendo, napiga vita, si kama mtu apigae hewa, napiga mbio ili nipate kile ambacho Mungu ameniwekea mbele yangu. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima kanisa tujue hilo, tujipange vizuri, tumtafute Bwana ili kulinda kile tulichopewa. Na wakati na unajua kwenye Biblia kuna kitu kimoja. Biblia inaposema kitu ni vizuri sana ukitazame na ukiangalie vizuri. Kuna maneno mengine kwenye Biblia yanamzungumzia mtu na sifa nyingi tu, kwa sababu hizo sifa anazo.